Mwaka mpya kwako Mkristo, bila shaka umejiwekea mikakati mbalimbali kwa mwaka 2021 katika masuala ya kiuchumi, lakini pia bila shaka umejiwekea malengo yako katika masuala mazima ya kuimarisha imani yako. Leo natamani tuzungumzie kuhusiana na swala la kufunga. Je, unajua katika Biblia kuna matukio mengi sana ambayo yalihusisha watakatifu mbalimbali kufunga. Kwa kufunga ni moja ya nguzo muhimu sana ya imani ya Mkristo. Ni matukio mengi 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 sana kama tutakavyozungumzia katika video hii. Kwa hiyo kufunga ni nini? Kufunga ni kujinyima au kuacha kula kwa lengo la kuelekeza fikra karibu zaidi na Mungu. Kusema ukweli, kufunga kunahusianisha moja kwa moja na masuala ya kucontrol chakula. Kwa sasa kumekuwa na mitazamo ya watu wanafikiria kwamba unaweza ukafunga eti kwa kuacha labda kuacha kutumia smartphone, kwamba mimi leo au wiki hii nitataka niondoe kabisa matumizi ya internet katika simu yangu, nitakuwa napokea tu simu na kutuma message ya kawaida. Eti unachukulia hiyo kama ni kufunga. Sio kweli. Kufunga ni kunahusisha moja kwa moja na masuala ya control ya chakula. Kama nilivyosema, kufunga ni kujiweka tayari na majibu ya maombi yako. Ukiwa unafunga unakuwa umelenga kitu fulani, na katika Biblia wote waliofunga walikuwa na malengo fulani. Kwa hiyo unaweza ukaamua ufunge ukiwa umelenga jambo fulani, lakini kama Mkristo lazima ujue, kwa sababu kufunga kunatarajia majibu fulani kutoka kwa Mungu, na sisi kama binadamu tunakuwa na mtazamo fulani kwamba Mungu ataweza kutujibu katika kutujibu, ataweza kutujibu maombi yetu, na mara nyingi kujibu ni ile kutarajia kwamba utapata matokeo unayoyataka. Lakini tukienda katika swala la kiimani zaidi, ujue kwamba kufunga kuna kusaidia wewe kujiweka tayari kupokea majibu ya maombi yako ambayo yanaweza yakawa ni vile unavyotaka au vile Mungu anavyotaka. Kwa hiyo vile unavyotaka ni vile unavyokuwa na matarajio ya kwamba utapata majibu gani, lakini matarajio ya Mungu yanaweza yakawa tofauti sana. Vile unavyotaka inaweza ikawa tofauti na ambavyo anataka Mungu, na njia ya Mungu muda wote ni sahihi. Kwa hiyo kufunga kuna kuweka tayari kuweza kupokea majibu yoyote ambayo yatatoka kwa Mungu, ambayo mwisho wa siku ni majibu yaliyo sahihi kabisa. Kwa hiyo unaweza ukafunga ukitarajia kupata au kukosa kile ambacho unakitarajia, lakini kwa kupitia kufunga itakuwa ni rahisi kwako wewe kupokea majibu, hasa pale ni majibu yatakuwa tofauti na vile ambavyo ulitarajia. Tutapitia mifano kadhaa ya watakatifu mbalimbali ambao walifunga katika Biblia, tukianza na Mfalme Daudi. Nakumbuka ile story ya Mfalme Daudi, alikuwa amempenda mke wa mwanajeshi ambaye alikuwa vitani, akatoa oda mwanajeshi aende mstari wa mbele, lakini Daudi kichwani mwake akiwa na mawazo ya kwamba akiwa mstari wa mbele yule askari anaweza akafa, na ni kweli alikufa, lakini alifanya hivyo katika lengo la kutaka kumuoa mkewe ambaye alikuwa amemuona mtoni akiwa anaoga. Kweli alipofariki, nadhani alikuwa anaitwa Uria, alipofariki yule askari, Daudi aliweza kumuoa mkewe na wakapata mtoto, na mtoto alikuwa anampenda sana Daudi. Lakini bahati mbaya Mungu akawa ametuma ujumbe kwamba Daudi, huyo mtoto wako hataishi kwa sababu ulifanya makosa haya. Habari hii ilimuumiza sana Daudi na aliumia kweli kweli. Alifunga siku 7 usiku na mchana akilia, akiwa hali chochote. Na hata wahudumu wake walishindwa kumconsole, yani kumpa moyo Daudi aweze, yani kumsaidia Daudi aweze kukabili ile hali. Daudi alifunga sana akiwa na matarajio kwamba Mungu angeweza kumsamehe, kwa sababu alipopata ule ujumbe kwamba kijana wake angefariki, Daudi alijua kwamba amefanya kosa na alikiri moja kwa moja kwamba alikuwa amemkosea Mungu, lakini alifunga katika lengo la kuomba yule mtoto aweze kupona. Lakini mwisho wa siku yule mtoto hata hakupona, alifariki. Lakini kama tunavyojua ni kwamba Daudi alipokea ile matokeo, ilikuwa rahisi kwake kiasi kwamba hata wahudumu wake walishangaa sana kuona Daudi alivyoweza kubadilika baada ya yule mtoto kufariki. Kwanza yule mtoto alipofariki walikuwa na hofu ya kwenda kumjulisha Daudi ambaye alikuwa akihuzunika na kuomboleza katika mazingira magumu sana. Walipata hata shida ya kwenda kufikisha ule ujumbe kwamba mtoto amefariki. Daudi aliweza tu kupata ile taarifa kwa kuona walivyokuwa kinong'onezana, akauliza mtoto amefariki.
Wakasema amefariki. Daudi moja kwa moja akakubali, akaenda akaoga, akakubali kula, mpaka wakashangaa, kwa nini ulikuwa katika maombolezo makali sana, lakini saa hizi umeweza kukubali kula na hali imebadilika. Daudi alikiri kwamba kwa kweli niliomba nikitarajia Mungu angeweza kunisamehe, lakini mwisho wa siku kwa chochote ambacho kimetokea ni mipango ya Mungu, ameweza kuaccept moja kwa moja. Daudi akakubaliana na maamuzi ambayo Mungu aliyafanya na hakumlaumu Mungu kabisa. Na kama tunavyojua mwisho aliweza kumpata mtoto Solomoni. Huyo yule aliweza kuzaa mtoto Solomoni pamoja na yule mwanamke. Kama tunavyojua Solomoni alikuja kuwa mfalme mkubwa sana baadaye. Kwa hiyo hiyo ni moja ya mfano mzuri katika Biblia ya kufunga. Kwa hiyo kwa Daudi yeye alifunga akitarajia matokeo tofauti, lakini alipewa matokeo tofauti na ilikuwa ni rahisi kwake kukubali yale matokeo. Lakini pia tukiangalia habari za Esther, ukisoma habari za Esther, Esther alikuwa ni binti mdogo kabisa ambaye alikuwa akiishi, alikuwa kama walikuwa ni Wayahudi ambao walikuwa wakiishi katika mateka, lakini yeye alikuwa hana baba na mama, lakini aliweza kulelewa na mjomba wake. Baadaye akaja akaolewa na mfalme wa ile falme walikuwa wametekwa. Lakini baadaye ikatokea amri Wayahudi wauawe, mojawapo maana yake na Esther naye alikuwa anahusika na hicho kifo, lakini Esther alihuzunika sana kuona kwamba Wayahudi wengi waliweza kuuliwa. Esther aliomba kufunga kwa Wayahudi wote kwa muda wa siku 3 mchana na usiku, ili aweze kumkabili mfalme na kuweza kuomba hiyo adhabu ya Wayahudi wote kuuawa iweze kuondolewa. Kwa habari ya Esther, yeye alifanikiwa kwa sababu aliweza kumshawishi mfalme ambaye alikuwa ni mmewe kuweza kuondoa ile amri ya Wayahudi wote kuuawa. Ilikuwa ni wakati walipitia wakati mgumu sana. Ukisoma kitabu cha Esther utagundua kwamba ni kwa nini Esther alihitaji kufanya mafungo, kufunga kwa muda wa siku 3, kwa sababu ilikuwa ni swala la kifo au uhai, lakini waliweza kufanikiwa na mwisho wa siku Mungu aliweza kuwaokoa. Kwa hiyo kufunga pia unaweza ukapata majibu yale ambayo unatarajia, kama ambavyo Esther pamoja na Wayahudi wenzie walivyoweza kufanikiwa kupitia kufunga. Lakini pia tunafunga kwa ajili ya kukabili majukumu ambayo yanakuwa mbele yetu. Mfano mmoja mzuri ni Yesu. Yesu alivyobatizwa katika ule mto Jordan. Kama unavyojua moja kwa moja alienda kujaribiwa nyikani au jangwani, unaweza kusema alikaa huko siku 40 akiwa hai. Kwa sababu Yesu alikuwa jangwani, unaweza kupata picha, alikuwa hali wala kunywa kwa siku 40. Kwa hiyo ni mfano mmoja mzuri sana wa kufunga unapokabili majukumu mbele yako, na hii ni mfano mzuri. Kwa mfano umepewa majukumu makubwa hata katika utumishi tu na vitu mbalimbali, masuala yanayohusiana na familia yako, yote ambayo unahitaji mwongozo wa Mungu. Mfano mmoja mzuri ni Yesu. Yesu kwamba hata ile siku ya mwisho ambayo zile siku za mwisho ambazo Yesu alikuwa akikamilisha mfungo wake, aliweza hata kujaribiwa na Ibilisi, lakini aliweza kumshinda vizuri kabisa. Kwa hiyo mwisho wa siku tunaona kwamba Yesu alikuwa akijiandaa kwa ajili ya utumishi wake ambao umeweza kutuokoa mpaka sisi leo, na habari zake tunazisimulia mpaka leo na zitasimuliwa milele. Tunajua Yesu alikuwa ni Mungu ambaye alikuja kuishi pamoja na sisi, lakini alihitaji sana kuimarishwa na Roho Mtakatifu. Mojawapo ni kufunga kwa siku 40. Lakini pia unaweza ukafunga kwa ajili ya kupata ufumbuzi wa masuala ambayo wewe mwenyewe unakuwa huna majibu nao. Mfano mmoja rahisi ni Daniel. Daniel alipitia changamoto nyingi sana, naye alikuwa ni yeye na wenzie watatu walikuwa wakiishi matekani katika falme fulani huko, na walipewa jukumu moja gumu sana. Kwa mfano Daniel alipewa jukumu moja gumu sana la kuweza kutabiri kwa mfano ndoto za falme na nini, na mara nyingi ilikuwa ikipelekea watu kuuliwa, ukishindwa kutafsiri vizuri na kadhalika. Kwa Daniel katika tangu mwanzo alikuwa ni mtu wa kufunga sana, alikontrol sana anakula nini. Kwa hiyo mfungo wa Daniel yeye ni tofauti na jinsi walivyofunga Esther labda na Daudi au Yesu. Yeye Daniel kufunga kwake ilikuwa ni kucontrol aina fulani ya chakula anachokula. Walikuwa wakiishi katika, walikuwa na uwezo wa kula chakula kile tunaweza kusema ambacho kinaliwa na mfalme, lakini Danieli yeye alisema Sitaki hizi starehe, ninataka nimuonyeshe mfalme na watu wote kwamba ninaweza nikawa katika afya nzuri wakati nikiwa nakula chakula ambacho ni sio kile cha starehe namna hiyo, na aliweza. Lakini unaweza ukaona pia Daniel aliweza kufunga katika muda wa siku 21 akihitaji majibu fulani ambayo ilikuwa muhimu sana kwake. Alifunga na baada ya hapo aliweza kupatiwa ufumbuzi. Kwa hiyo unaweza ukafunga kwa ajili ya kupata majibu ambayo katika hali ya kawaida sio rahisi yaani wewe katika hali ya ubinadamu unaweza usiweze kujua ufanyeje. Mara nyingi labda ni katika maisha yetu ya kila siku, labda ni yale maamuzi ya kila siku, ufanye nini, ufanye hivi, yani unajikuta uko njia panda, ufanyeje. Unaweza ukafunga ili uweze kupata huo mwongozo kutoka kwa Mungu mwenyewe. Kwa mwisho wa siku, kufunga ni muhimu sana. Ufunge kwa muda gani? Kama nilivyosema kwenye Biblia, unaweza kaona kama tulivyoona hii mifano. Daniel, Daudi alifunga siku 7, Esther siku 3, Yesu siku 40. Tukimwangalia Daniel siku 21. Ni wote walifunga na wote waliweza kupata majibu. Kwa hiyo hakuna muda maalum ufunge siku ngapi, ni wewe unavyoona. Inategemea sana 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 sana. Lakini pia inategemea na afya yako. Kwa mfano, naweza kufikiria kwa wale watu ambao kama unaona wana afya nzuri, unaweza kufunga siku 40, lakini simaanishi kwamba ufunge usiku na mchana, kwa sababu hutaweza kutoboa. Unahisi utafika siku 40 ukiwa hai bila kula wala kunywa? Sio rahisi. Lakini katika hali ya binadamu watu tunafunga, mara nyingi tunafunga mchana, unaweza ukahesabu siku zako 40, lakini unaweza kufunga siku 3, siku 4. Kuna pia matukio ya kufunga siku 4 katika Biblia, unaweza kufunga siku 7. Lakini naweza nikakushauri kwamba ukitaka kufunga, chukua mifano hii ya kufunga ya watu hawa waliopo katika tunaowasoma katika Biblia, na ikitegemea wewe umelenga nini. Kwa hiyo kama changamoto zako zinaendana na kile ambacho hawa waliopo kwenye watakatifu waliopo kwenye Biblia tunavyoona, unaweza ukafunga ukafuatishia. Kwa mfano kama ni issue inayohusiana na masuala ya kifo au uhai, kwa issue kama za Esther, unaweza kufunga siku 3. Labda kwa mfano unakuta labda una ndugu anaumwa saratani, labda wakati huo mnasubiri kuona je, saratani imeenea mwili mzima, kansa hiyo. Mnaweza mkafunga siku 3 mkiomba Mungu aweze kumponya ndugu yenu kwa muda wa siku 3. Au unaweza ukafunga siku 7 za kuomba msamaha kwa Mungu. Lakini pia unaweza kwamba ukafunga siku 21 kama Danieli kwa ajili ya kupatiwa majibu yale ambayo huwezi wewe katika hali ya ubinadamu kuyajibu. Lakini pia unaweza ukafunga siku 40 kuweza kukabili majukumu ambayo yako mbele yako kama Yesu ambavyo alifanya. Inakuwa ni jambo zuri kwa sababu unakuwa unafunga ukiwa na mfano mzuri kwenye Biblia, kwa nini vitu kama hivyo vinafanyika. Kwa hiyo au vile unavyoona inawezekana, lakini pia angalia afya yako, si wote ambao wanaweza kufunga huo muda wote. Kwa mfano kama mtu una vidonda vya tumbo, mimi naona ni rahisi sana kufunga mfungo wa Danieli kwa mfano. Yeye alikuwa anakula mboga mboga na kunywa maji, lakini hakuwa akila vyakula vingine. Je, ukifunga hivyo inaweza kuwa ni sawa kwako? Yaani angalia afya yako ni ufanyeje, lakini kama Mkristo kufunga ni muhimu sana. Labda tuzungumzie kuhusiana na faida za kufunga. Kitu cha kwanza, kufunga unakuwa karibu zaidi na Mungu, tofauti na kusali kwa kawaida, kwa sababu kusali hata kama utasali kwa muda wa masaa 2, baada ya hapo utaendelea na maisha yako. Lakini kufunga ni siku nzima ambayo utakuwa umefunga, mara kwa mara utajikuta uko karibu na Mungu mwenyewe. Lakini pia unaepuka dhambi ambazo katika hali ya kawaida inaweza isiwe rahisi kuziepuka. Ukifunga ni kama siku, ni kama kuwa katika hali ya maombi ya siku nzima. Kwa hiyo vishawishi mbalimbali ambavyo vitakuja vitapita mbele yako ni rahisi kuviepuka, kwa sababu muda wote utakuwa unakumbuka kwamba uko katika maombi na Mungu, au umeweka mkataba fulani na Mungu, au nadhiri fulani ambayo unataka Mungu akupe majibu. Kwa hiyo ni rahisi kama umewahi kufunga unaweza ukaona hiyo tofauti. Unaweza ukajirestrict na vitu vingi sana tofauti na ukiwa hujafunga. Kwa kama nilivyosema, ni sawa na kufanya maombi ya siku nzima. Yaani kufunga ile, kwa mfano ukikumbuka tabu zako, kwa sababu kufunga ni shida, ni njaa, unaumia. Kwa hiyo ukikumbuka yale mateso yako unakumbuka moja kwa moja kwamba ni kwa nini unapitia hiyo hali. Kwa hiyo Ni kama kufunga siku nzima. Kwa nini kufunga kuna nguvu? Kwa sababu ni kama unaomba siku nzima mfululizo bila kupumzika. Lakini kufunga pia kuna faida nyingine za kimwili ambazo zinaendana pia na kisayansi. Kwa mfano, unapungua uzito, unaboresha afya yako. Kufunga kwa kweli kumethibitika kisayansi kwamba ni njia nzuri sana ya kuweza kucontrol afya yako. Kwa hiyo ni faida ambayo unaipata moja kwa moja. Lakini ukiwa na utaratibu wa kufunga mara kwa mara pia inakusaidia kuimarisha afya yako. I mean, ukiwa na utaratibu wa kufunga mara kwa mara unapata nafasi ya kuimarisha imani yako. Unaimarisha imani yako kwa nini? Kwa sababu muda mwingi, yani nazungumzia kwa mfano leo umefunga labda mwezi wa kwanza, alafu na plan tena mwezi wa tatu na unafunga baadaye labda mwezi wa saba, mwezi wa 10, yani unafanya hivyo mara kwa mara, itakusaidia sana kuimarisha imani yako. Kwa nini? Kwa sababu utakuwa na muda mwingi sana wa kuongea na Mungu mara kwa mara. Lakini pia ukiwa umefunga mara nyingi unakuwa umeelekea upande wa Mungu zaidi. Kwa mfano unasoma Biblia, utakuwa unaangalia au kusoma habari mbalimbali za Mungu. Kwa kufanya hivyo mara kwa mara, unajikuta unaimarika sana katika swala lako la imani, tofauti na kama ukiwa hufungi. Kwa hiyo kuna faida nyingi kufunga. Je, Mkristo lazima afunge? Ndiyo, kwa sababu sio maombi yote ambayo yanaweza kujibiwa hivi hivi bila kufunga. Hata Yesu mwenyewe alituambia, kwa mfano katika kitabu cha Mathayo 17. Kuna mfano ambao Yesu, kuna kijana alikuwa amepelekwa kwa wanafunzi wa Yesu waweze kumponya, wakati Yesu akiendelea na shughuli zake akiwa na wanafunzi wake pale, lakini wao walishindwa kumponya kijana ambaye alikuwa na kichaa na alikuwa na kifafa, alikuwa na matatizo mengi sana. Lakini Yesu akakemea yale mapepo yakamtoka yule kijana akapona moja kwa moja. Wanafunzi wake wakamuuliza, mbona sisi tulifanya kama unavyofanya na ikashindikana? Yesu akasema ni kwa sababu ya ukosefu wa imani zenu. Yesu akatolea mfano wa imani ndogo kama punje ya haradali na inavyoweza kuweka matukio makubwa. Lakini mwisho wa siku Yesu akawaambia haya yote hayawezekani ila kwa kufunga na kuomba. Kwa hiyo kuna baadhi ya changamoto au shida au majibu lazima uyapate kupitia kufunga. Kama wewe umeomba kuhusu swala fulani linachukua muda mrefu halijibiwi, upatie majibu yale unayotaka au yale usiyotaka, jaribu kufikiria kufunga, huenda majibu yako huko, kwa sababu kusali tu peke yake kuna baadhi ya maombi hayawezi kujibiwa kama ambavyo Yesu mwenyewe ametuambia na mfano tumeuona. Kwa hiyo kama Mkristo, weka utaratibu wa kuweza kufunga huku ukiambatana na kusali, lakini kwa sababu hivyo vitu lazima viende sambamba. Kwa hiyo ujiwekee utaratibu wa kuwa unafunga pia. Mkristo kusali peke yake hakutoshelezi, hasa pale ambapo unataka ukabili masuala ambayo yapo nje ya uwezo wako, ni makubwa zaidi, unahitaji zaidi intervention ya Mungu zaidi. Kwa hiyo lazima ufikirie kufunga. Ufungeje? Nimekupa mfano hapo juu, unaweza ukachagua, lakini mwisho wa siku unaweza ukaona majibu, iwe ni ndio au hapana kutoka kwa Mungu, lakini pia uweze kupata mwongozo kutoka kwa Mungu mwenyewe. Asante. Krismasi na mwaka mpya kwako Mkristo, bila shaka